Mimi nimewahi kupitia historia na tafiti ambazo zinamwelezea Nyerere kwamba katika hili swala la muungano alikuwa anataka kutengeneza kitu gani. Nyerere katika swala hili la muungano alikuwa anataka kutengeneza federal, yani serikali ya shirikisho. Na serikali ya shirikisho katika makala na speech ambazo watafiti waliziweka pale, wanasema ni lazima kuwepo na pande mbili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, na kisha iwepo nguzo ya katikati ambayo sasa ndo kwa lugha nyepesi tungeiita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo namna yoyote ile ambayo unaweza kuisema ya kitaalamu na kiutafiti, ukasema Zanzibar halafu ukasema Tanzania bila kuwepo Tanganyika. Kwa lazima kuwepo Zanzibar, kuwepo Tanganyika, halafu ndo tuwe na hii federal government ambayo sasa tutakuwa na serikali ya muungano. Kwa hivyo mimi ninadhani ni wazi kwamba bila kupepesa kuna kitu kimeharibika katika kutaja swala la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyojulikana. Na mimi nitagusia changamoto ambazo ni zipo kabisa zinaonekana wazi, nikianza na swala la vyombo vya usafiri. Mfano, chombo cha usafiri eti kutoka Zanzibar kuja huku Tanganyika ambako sasa ndo kumeitwa Tanzania, haviwezi kufika huku kwa sababu wanahofia pengine anaweza kwamba kaja kufanya biashara ya kuuza labda gari lake huku. Lakini ukiangalia unakuta mtu kama Mkenya anaposafiri kutoka Kenya akiingia huku Tanganyika au katika serikali ambayo tunasema ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaingia na gari lake. Sasa unaona kabisa kwamba hata kwa Wazanzibar kuna baadhi ya vitu wameminywa, lakini kwa sababu ya ile nguvu ndogo ya kikatiba ambayo haishinikizwi sana, wanaamua kulificha. Swala la pili ni kwenye ulipaji wa kodi. Yaani hili nadhani linafichwa sana, lakini liko wazi kwamba ulipaji wa kodi hauko katika mkakati au mpangilio mzuri, kwa sababu unaweza ukalipia kodi Zanzibar kama unachukua kitu bidhaa hata kama ni chache haitajarisha, ili mradi tu wakaguzi watakapojiridhisha wao wakaridhika kwamba unahitaji kulipia kodi, utalipia Zanzibar. Ukija tena ukivuka kuja Tanganyika huku ambako sasa ndo kumefichwa unaitwa Tanzania, watataka tena ulipie. Yaani ni kwamba unalipia mara mbili, na sidhani kama itakuwa ina make sense ukiwa unasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alafu natoka Zanzibar umelipia kodi alafu nafika tena Tanganyika unalipia kodi. Bado hilo ni tatizo ambalo mimi ninalisema moja kwa moja. Kuna swala pia la ardhi, sijui niweke katika uhamiaji. Unaposema kwamba huyu Mzanzibari atatoka Zanzibar atakuja Tanganyika atapata ardhi na anaweza akaishi huku, lakini hakuna Mtanganyika kutoka Tanganyika kwenda Zanzibar kupata makazi huko. Yaani haimake sense kiukweli. Nikiwa na maana gani? Tunapotaka kutengeneza federal government au serikali ya muungano, lazima tufahamu kwamba kuna vitu lazima viangaliwe kwa namna ya kipekee, ikiwa na maana gani? Kwamba tusije tukawa tunaficha kwa brainwash vizazi vya nyuma, kwa sababu sasa hivi mpaka mtoto mdogo ambaye amefika kidato cha sita anaelewa kabisa hapa kuna tatizo, kwamba tuna serikali ya muungano wa jamhuri
Jamhuri ya Muungano.
serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni uongo usiopingika kwamba hauwezi kuwa na muungano usiokuwa na pande mbili. Sasa ukitaka kunithibitishia utaniambia nijibu huko mbele nitakapokuwa nimemaliza kwamba ukiwa unasema muungano halafu nataja Zanzibar na Tanzania, ni muungano upi? Yaani unaunganisha nini na nini hapo ili tupate Tanzania? Kwa sababu unasema Zanzibar halafu nasema Tanzania. Tanganyika sasa imeshawekwa kwenye kivuli na haisikiki kabisa na wenye mamlaka pia. Ukilizungumzia sana sasa utaonekana wewe ndo hivyo vile, wewe ni mchochezi na vinginevyo, mpaka na mambo mengine yanazuka. Kwa hivyo mimi kwa mapendekezo yangu sasa Nitakumbushia swali langu baadaye. Kwa mapendekezo yangu mimi ninaona katiba mpya ni muhimu sana katika swala hili, ikiwa na maana gani? Kwamba masuala mengi ya kimuungano yanahitaji kuchakatwa upya, na huwezi kuchakata kitu upya bila kutengeneza katiba mpya. Kwa hiyo mimi ninaona suala hili la katiba mpya, watu kujificha wakisema tunataka maji kuliko katiba, tunataka elimu kuliko katiba, tunataka nini, hiyo ndo sababu muhimu ambayo inasababisha sasa hatutaishiwa na kero mpaka tunaisha hichi kizazi ambacho sasa tumeanza kusikia juu ya katiba mpya, kwa sababu unapoikwepa katiba mpya maanake hutatatua hizi kero za muungano, hutatatua masuala ya uchaguzi. Unapokwepa katiba mpya hutatutengenezea serikali ya muungano, utaendelea kutuficha kwa kutuambia Zanzibar, Tanzania, bila kutuambia kwamba Zanzibar na Tanganyika ndo tunapata Tanzania. Kwa swali langu ambalo nataka pengine kwa wataalamu au wengine wachangiaji watakao kuja unaposema Tanzania alafu kasema Zanzibar bila kuiweka Tanganyika, maanake ukiiweka Tanganyika usihitaji tu, nataka uiweke Tanganyika alafu ufanye specification kwamba serikali ya Tanganyika iko wapi, alafu ndo utaje Zanzibar, utajie na hii federal government ambao ni Tanzania, kwamba tunaposema Tanganyika, tunaposema Zanzibar alafu tukasema Tanzania, tunachukua Zanzibar tuna plus na ipi kupata Tanzania kama hatuwezi kuwa na serikali ya Tanganyika.